Holocaust halisi inafanyika ukanda wa Gaza. Juzi usiku utawala wa Kizayuni wa Israeli ufanya jinai isiyo na kifani kwa kushambulia hospitali ya Al-Mamadan katika ukanda wa Gaza kwa bomu lenye uzito wa tani 1 na kuwa shahidi raia karibu 1100. Mamia ya raia wengine wa Palestina walijeruhiwa, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake. Jinai hiyo ilifanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel imetajwa kuwa ndio Holocaust halisi, ni kielelezo halisi cha mauaji ya kimbari. Jarida la Kimarekani la Wall Street Journal limetangaza kuwa bomu lililotumia kushambulia hospitali ya Al-Mamadan huko Gaza ni la Kimarekani aina ya MK84 ambalo lina uzito wa takriban tani 1 na lina nguvu kubwa sana ya uharibifu. Utumiaji wa bomu hilo la Marekani lenye uzito wa tani 1 umeifanya idadi ya wahanga wa hospitali ya Mamadan kuwa kubwa mara nne zaidi ya uharibifu na jinai ya Deir Yassin mwaka 1948. Hapa kuna nukta kadhaa muhimu kuhusu jinai ya Wazayuni katika shambulio la bomu kwenye hospitali ya Al-Mamadan huko Gaza. Utawala wa Kizayuni wa Israel ulishambulia kwa bomu hospitali hiyo wakati ukijua kuwa kulikuwa na wagonjwa na majeruhi wengi ndani ya hospitali hiyo. Utawala wa Kizayuni ulilenga kwa makusudi hospitali hiyo ili kufidia kushindwa na kipigo cha aina yake katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Hata hiyo, jinai ya Al-Mamadan imedhihirisha tena sura ya kinyama na ya kigaidi ya utawala wa Kizayuni mbele ya macho ya walimwengu. Vilevile, jinai ya Al-Mamadan imethibitisha kushindwa kimbinu za kidhalimu za utawala unaoikalia Quds kwa mabavu, na kwa mara nyingine imeonyesha kuwa utawala huo ndio utawala thabiti na mtendaji jinai mkubwa zaidi katika upeo wa dunia nzima. Picha za maiti zilizokatwa vipande vipande za wahanga wa uhalifu huo, hususan watoto wadogo, zinaonyesha kuwa kimsingi haki za binadamu hazina maana yoyote kwa nchi za Magharibi. Uhalifu huu ulifanyika wakati kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alikuwa mjini Tel Aviv na kabla kidogo ya ziara ya rais wa Marekani Joe Biden katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kwa maneno mengine ni kuwa jinai hiyo ya Wazayuni imetekelezwa kwa himaya ya uungaji mkono kamili wa nchi za wa Magharibi. Kwa mtazamo wa Magharibi, vita kama ulivyo ugaidi vinagawanywa katika vita vizuri na vibaya. Vita vya Russia dhidi ya Ukraine vinatambuliwa na wana Magharibi kuwa ni vita vibaya, lakini vita na mauaji yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya watu wa Gaza ni jambo zuri na la kuungwa mkono. Hii ndio mantiki ya haki za binadamu za nchi za Magharibi. Tumeshuhudia kwamba Marekani, Uingereza na Ufaransa zimekwenda mbali katika kukingia kifua utawala haramu wa Israel kwa kupiga veto muswada uliopendekezwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kusitisha na sio kulaani Israel. Nchi za Kiislamu ndizo waasiri wakubwa wa vita na uhalifu huu ikiwa zitachukua hatua kabla ya madhubuti dhidi ya jinai ya hospitali ya Al-Mamadan. Mataifa ya Kiislamu yamekasirika na maandamano ya uungaji mkono Palestina yanaendelea kufanyika katika nchi nyingi za Kiislamu. Watu katika nchi mbalimbali duniani na hata katika mji mashuhuri ya Ulaya na Marekani yanaendelea kufanya maandamano makubwa yakipinga jinai ya uhalifu unaoendelea kufanywa na Israel ikiungwa mkono na Marekani na washirika wake wa Ulaya. Huko Jordan, wananchi wameuchoma moto ubalozi na utawala wa Kizayuni wa Israel mjini Amman. Nchini Qatar, maandamano kupinga Marekani na Israel yamefanyika mbele ya ubalozi wa Marekani kulaani shambulio la bomu katika hospitali ya Al-Mamadan huko Gaza, na ilikuwa maandamano ya kipekee na ya aina yake kwa sababu hadi sasa kujawahi kushuhudiwa maandamano kama hayo ya wananchi mbele ya ubalozi wa Marekani nchini Qatar. Kwingineko, Israeli yaruhusu misaada ya kiutu kuingia Gaza. Israeli imetangaza kwamba itaruhusu misaada ya kiutu kuingia ukanda wa Gaza kutokea nchi jirani ya Misri, wakati ikiendelea na mzingiro wake katika eneo hilo la Palestina tangu shambulio baya la wanamgambo wa Hamas. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema katika taarifa yake baada ya uamuzi wa baraza la mawaziri kwamba, na nukuu, kutokana na maombi ya rais wa Marekani Joe Biden, Israel itazuia usambazaji wa misaada ya kiutu kupitia Misri, mwisho wa kunukuu. Taarifa hiyo hata hivyo imesisitiza kwamba misaada ya kiutu kwa raia walioko kusini mwa Gaza Itaruhusiwa tu endapo haitolifikilia kundi la Hamas ambalo linatawala eneo hilo. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom amekaribisha tangazo hilo na kusema kwamba maisha ya watu wengi yanategemea uamuzi huo. Raia wa Gaza wamekabiliwa na uhaba mkubwa wa mahitaji ya msingi baada ya eneo hilo kuzingirwa kufuatia shambulizi la kushtukiza la Hamas dhidi ya Israel, ambamo Waisraeli wapatao 1400 waliuawa na maelfu kujeruhiwa. Wakati tangazo hilo likitolewa, Rais Joe Biden amekamilisha ziara yake ambayo imetumia kutangaza msaada wa dola milioni 100 kwa Palestina huko Gaza na Ukingo wa Magharibi. Akizungumza na waandishi wa habari, Biden amesema watu wa Gaza wanahitaji chakula, maji, madawa na malazi. Rais huyo amekiri kwamba misaada inayoingia Gaza itapekuliwa na haitopaswa kuwafikia Hamas bila kutoa ufafanuzi, ikiwa analenga tawi la wapiganaji, viongozi wa kisiasa au wizara za serikali zinazoendeshwa na kundi hilo. Wakati wa ziara yake, Biden pia ameahidi msaada wa kijeshi wa Israel, haswa katika kuhakikisha kwamba mfumo wake wa ulinzi wa angani Iron Dome unaendelea kufanya kazi. Hapo jana pia Marekani ilipinga azimio la Umoja wa Mataifa kulaani ghasia zote dhidi ya raia katika vita vya Israel na Hamas na kuhimiza msaada wa kibinadamu kwa Wapalestina huko Gaza, ikisema ni mapema mno kuandaa azimio mwafaka la Baraza la Usalama katika mgogoro huo. Baraza la Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alisema baraza hilo linahitaji kuruhusu juhudi za sasa za kidiplomasia na kutafuta ukweli zaidi wa kile kina. Balozi huyo pia alikosoa hatua za kushindwa kusisitiza haki ya Israel kujilinda. Azimio hilo liliandaliwa na Brazil, lilikuwa na uungwaji mkono mkubwa na lingelaani ghasia zote dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na mashambulio mabaya ya Hamas dhidi ya Israel. Wakati huo huo, uongozi wa Palestina umesema kuwa kitendo cha kuwahamisha raia kinguvu kutoka ukanda wa Gaza kuvuka mstari mwekundu na itoruhusu hilo kutokea. Taarifa hiyo imetolewa baada ya viongozi kukutana mjini Ramallah. Katika hatua nyingine, maelfu ya raia katika nchi za Kiarabu na Kiislamu duniani jana waliandamana kupinga vifo vya mamia ya watu katika shambulizi la hospitali mjini Gaza na kuishutumu moja kwa moja Israel licha ya kwamba imekana kuhusika. Israel na wanamgambo wa Hamas wametupiana lawama kwa shambulio hilo la hospitali, huku jeshi la Israel likisema baadaye lilikuwa na ushahidi kwamba wanamgambo walihusika. Amnesty International yataka kuondolewa mzingiro Gaza. Amnesty International imetangaza kuwa utawala wa Kizayuni unapaswa kuhitimisha mzingiro dhidi ya ukanda wa Gaza ili huduma za maji na umeme na misaada ya kibinadamu iweze kupatikana kwa ajili ya raia wa eneo hilo. Kabla ya takwa hili la Amnesty International, waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni alipiga marufuku kuingizwa vyakula vya aina yoyote, dawa za matibabu, fuel, umeme na hata maji katika ukanda wa Gaza, sambamba na kuwepo amri ya kutekelezwa mzingiro wa pande zote dhidi ya eneo hilo. Wanamapambano wa Palestina katika kujibu jinai za kila uchao za Wazayuni wameanzisha operesheni ya pande zote kwa jina la Kimbunga cha Al-Aqsa tangu tarehe 7 mwezi huu, kuanzia ukanda wa Gaza dhidi ya ngome na maeneo ya utawala haramu wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Kushindwa vibaya Wazayuni mbele ya wanamgambo wa Palestina, kuangamizwa Wazayuni zaidi ya 1000 na kupoteza baadhi ya vitongoji na kambi za kijeshi za utawala huo gasibu kumewapelekea wakuu wa utawala huo katika siku za karibuni kutenda jinai kwa kuanzisha mashambulizi dhidi ya raia na wakazi wa Kipalestina wasio na hatia wa ukanda wa Gaza. Hadi kufikia jana usiku, idadi ya Wapalestina waliokuwa shahidi walikuwa karibu 3,000 huku majeruhi wakiwa 12,500, hii ikiwa ni natija ya mashambulizi ya anga ya utawala wa Kizayuni yaliyoanza tangu Oktoba 7 dhidi ya maeneo ya raia, hospitali, vituo vya matibabu na msikiti huko Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Nikwambie hivi, Mamia waandamanaji mjini Nablus, wengi wakiwa wamejizungushia bendera za Palestina na baadhi wakiwemo wakibeba mabango ya Hamas, wameimba nyimbo za kuikemea Israel na mshirika wake Marekani, huku wakipiga kelele za kuiweka huru Palestina. Wengine walikuwa wakimdhihaki rais wa mamlaka wa Palestina Mahmoud Abbas, ambaye vuguvugu lake la Fatah ni hasimu mkubwa wa Hamas na amekosolewa na Wapalestina kutokana na ushirikiano wake na Israel. Mwandishi wa shirika la habari la AFP mjini Nablus amesema vikosi vya usalama vimetumia mabomu ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji wakitoka katikati mwa mji. Maafisa wa afya katika ukanda wa Gaza unaodhibitiwa na Hamas wamesema mlipuko huo umewaua watu wasiopungua 471 na kwamba ulisababishwa na wimbi la karibuni la mashambulizi ya ndege za Israel. Jeshi la Israel hata hivyo limewalaumu wapiganaji wa kundi la Islamic Jihad likisema lilikuwa na ushahidi kwamba roketi la kundi hilo lilikwenda kombo. Baada ya kuwasili mjini Tel Aviv leo asubuhi, rais wa Marekani Joe Biden aliunga mkono maelekezo ya Israel kuhusu shambulizi hilo, akimwambia waziri mkuu Benjamin Netanyahu kwamba inaonekana lilifanywa na kile alichokitaja kuwa timu nyingine, na kuongeza kuwa kauli hiyo ilitokana na taarifa alizopewa na maafisa wake wa upelelezi. Wakati wa mkutano huo wa Tel Aviv, Netanyahu alimwambia Biden kwamba Israel itafanya kila linaloweza kuepusha kuwadhuru raia, lakini akasema Hamas haina huruma na maisha ya Wapalestina. Biden alisema Marekani itaendelea kuiunga mkono Israel, na nukuu, tutaendelea kuiunga mkono Israel wakati mkifanya kazi kuwalinda watu wenu, mwisho wa kunukuu. Aliongeza kuwa wataendelea kufanya kazi na Israel na washirika wengine kote katika kanda ili kuzuia maafa zaidi kwa raia wasio na hatia. Viongozi wa Kiarabu walimsusia Biden. Biden alikuwa amepangiwa kukutana na viongozi wa Misri na Palestina nchini Jordan, lakini mazungumzo hayo yamefutwa kufuatia shambulio la jana dhidi ya hospitali mjini Gaza. Mataifa ya Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain, ambayo yote yalianzisha uhusiano wa Israeli chini ya mikataba ya Abraham iliyoratibiwa na Marekani mwaka 2020, zimelaani kile alichokiita mashambulizi ya Israel. Morocco, ambayo pia ilitambua Israel mwaka 2020, pia imelaumu kwa shambulio hilo kama ilivyofanywa Misri, ambayo mnamo mwaka 1979 ilikuwa nchi ya kwanza ya Kiarabu kuwa na uhusiano na Israel. Karibu watu 3,000 wameuawa mjini Gaza kutokana na mashambulizi ya Israel, kulingana na maafisa wa afya. Rais Biden amesema pia kwamba Israel imekubali kuruhusu msaada kuingia Gaza haraka iwezekanavyo. Nchini Ujerumani, Kansela Olaf Scholz ameapa kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi baada ya washambuliaji kurusha mabomu yaliyotengenezwa kienyeji dhidi ya sinagogi la Kiyahudi mjini Berlin mapema leo. Shambulio hilo lilitokea majira ya alfajiri leo, limekuja wakati matukio ya chuki dhidi ya Wayahudi yakizidi nchini humo kufuatia mzozo kati ya Israel na Hamas. Bila kulitaja mahususi tukio hilo, Scholz alichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, zamani Twitter, akilaani chuki dhidi ya Wayahudi na kuongeza kuwa, na nukuu, mashambulizi dhidi ya taasisi za Kiyahudi, maandamano ya vurugu kwenye mitaa yetu ni mambo ya chuki na hayawezi kuvumiliwa, mwisho wa kunukuu. Kansela yuko ziarani nchini Misri. Mito inazidi kutolewa kutoka kila kona ya dunia, ikiwemo viongozi wa kidini, kijamii na kisiasa, kwa pande zote katika mzozo huo kujizuia na kuepuka kuwalenga raia wasio na hatia. Marekani, Umoja wa Ulaya ikiwemo Ujerumani zinalitaja kundi la Hamas kuwa shirika la kigaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima. Ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.